Kitu ambacho nitakachowafanya hawa watu hakijapata wahi kutokea hapa duniani na hakitakuja kutokea kamwe. Hota tena imeshindikana. Wamempiga kimbola cha aina gani huyu bwana? Nauliza, wamempiga kimbola cha aina gani hadi nashindwa kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida? Kiukweli mi mwenyewe sielewi ni kimbola cha aina gani walichompiga huyu bwana, lakini kwa mbali nilisikia sauti inasema, we Shemtoi, hebu mpige kimbola mjegeje huyu. Nahisi hicho ni kimbola mjegeje. Yani mimi mwenzenu naogopa. Sasa hicho kimbola mjegeje ndo kimbola cha aina gani jamani, hadi mtu anashindwa kurudi kwenye hali yake ya kawaida? Sasa tunafanya nini? Nyie vibibi, nyie si ndio mlikuwa mnaonyesha umalaya kwamba mnampenda sana huyu babu? Haya, onyesheni sasa umalaya kwenye kumsaidia. Atakayemsaidia ndo ana mapenzi ya kweli. Zumbe mkuu, kuna mgeni nje anahitaji kukuone. Wewe, hebu toa visharubu vyako hapo kama umelamba oili chafu. Hivi ukitazama kwa umakini unamuona Zumbe mkuu hapa au unabwabwaja tu? Zumbe mkuu kawa kuku. Mwambie huyo mgeni kwamba hataweza kuonana naye kwa sasa. Bikachala, onyesha penzi lako la dhati sasa kwa Zumbe, msaidie. Nyo, mimi hata ningekuwa na uwezo wa kumsaidia nisinge kurupuka kumsaidia huyo babu. Ana maneno ya shombo, lina maneno ya shombo hilo libabu. Nakumbuka vizuri, amenitukana mimi matusi yote ya nguoni. Oh, Bikachala, sura mbaya, sura mtepweto, kama chura mjamzito, kila tusi kanitukana. Sasa leo mimi siwezi kumsaidia wala sifanyi jitihada zozote. Huyo huyo Bimlole shoga yake ndo msaidiane wenyewe. Yaani we Bikachala pumba kweli wewe, roho yako mbaya kama ilivyo sura yako na rangi yako nyeusi hiyo kama kalio la sokwe. Sasa kuna maana gani ya kuungana na sisi hapa? Tumeungana ili kusaidiana kwenye matatizo kama haya. Sasa kama wewe unaleta ushindani kwenye kumsaidia mtu ambaye yupo pamoja na sisi, maana yake ni nini? Tukumalize? Yaani mimi naona kama mnazidi kunichanganya tu, sijui mnazungumzia kitu gani, maana kichwani humo nasikia bwabwala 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 bwabwala, sielewi kabisa. Namsaidiaje kipenzi changu? Na kusaidiaje Zumbe jamani? Ehe, nimepata wazo, itabidi nimpeleke kwa Bungubungu. Bungubungu anaweza kunisaidia. Nisijifanye nina roho nzuri, mimi mwenyewe natamani lile libabu ulifie mbali, asiweze kabisa kumsaidia, afie huko huko walikokwenda, ili hii ngome iwe kwenye mikono yetu. Na Bimlole akirudi hapa, tunamwanzishia varangati, tunaanzisha varangati kubwa la kutosha ili tuichukue hii ngome. Hatuwezi yule, tunamlambisha dole, anapita hivi na hii ngome inakuwa kwenye mikono yetu. Ama vipi Bikachala? Hilo linawezekana, lakini pia inaonekana yule Bimlole anaitaka hii ngome, ndio maana amemchukua yule kuku, anajifanya anaenda kumsaidia, kumbe kanaenda kummaliza, ili akirudi hapa aichukue hii ngome. Sasa tutaweza kupambana naye kweli? Maana kanaonekana kana nguvu kubwa kuliko sisi. Hana lolote yule, tukiunganisha nguvu zetu tunamdinya kiurahisi sana. Halafu kanaonekana kanautaka mkonga wa Zumbe kuliko utukufu. Hakataki ngome kale, kanataka mkonga.
Allah, Allah, Allah.
Jamani, mimi naitwa Sultana Alia, nimetokea kwenye ngome ya mtukufu Sultan Hashim. Nimekuja hapa kwa kuhangaika sana, hatimaye nimewapata. Nilikuwa naomba msaada wenu. Wachawi wametuingilia kwenye ngome, wamemfanya kitendo kibaya mme wangu, wamemgeuza bwabwa, hajielewi. Naomba msaada wenu jamani. Lakini Sultana Hashim, mara kadhaa mie nilijaribu kumpa tahadhari kwamba kwenye ile nyumba anaishi na watu wabaya, wachawi, manyang'au kupitiliza, lakini hakutaka kunisikiliza. Yule mme wako kichwa boga kweli kweli yule, hataki kunisikiliza mie. Kila ninachomwambia aona kama nambwabwajia. Sasa si hatuwezi kwenda kumsaidia. Ha jamani, naombeni mnisaidie, nipo chini ya miguu yenu, twendeni mkamsaidie mme wangu. Halafu nilikuwa nataka kama inawezekana, nyie Wanyang'indo wote twendeni tukaishi kwenye ile nyumba ya kifalme, ili muwe kama walinzi, tupambane na wachawi wanatutesa kwa kweli. We, alafu mshitu wa Wanyang'indo tunamwachia nani? We mama, shishi hatuwezi kwenda kuishi na wewe.
Sisi ni Wanyang'indo, siku zote tunaishi msituni. Sasa kama hivi haiwezekani, naombeni basi twendeni mkamsaidie mme wangu. Nisikilize kwa makini we mama, kwa dharau alizotuonyeshea mume wako mtukufu Sultan Hashim, hatuwezi kwenda kumsaidia, lakini tuna njia nyingine ya kuweza kukusaidia weye na ukaenda kumsaidia mwenyewe. Tunakupa nguvu za kichawi. Hizi nguvu utaenda kuzitumia kumsaidia na pia utazitumia kupambana na wachawi. Bikachala, nina hamna wewe. Tulia wewe, nguvu ndo zinaingia hivyo. Jitulize mama, na tunakupa masharti ya hizo nguvu. Ole wako utusaliti. Sisi ni Wanyang'indo, makatili kupitiliza. Mimi siwezi kuwasaliti na niwaahidi kitu kimoja. Mimi pia nitakuwa Mnyang'indo kama nyie. We mama, acha kujibebisha. Mnyang'indo gani mbunyeto? Nenda kamsaidie mume wako, tumekupa nguvu za kutosha. Kama unataka kuwa Mnyang'indo, lazima utaishi kwenye msitu wa Wanyang'indo. Wewe kaishi nyumbani. We nenda kamsaidie mume wako kwanza, wachana na unyang'indo. Bungubungu mkuu wangu, umemuona huyu kuku? Amekuja tu kimaajabu ajabu, na sijui ni nani amemleta hapa.
Kalunde, huyo sio kuku. Nikimtazama kwa macho yangu ya kichawi naona kabisa huyo ni bwana mmoja maarufu sana, amefanywa kitendo kibaya. Wamemgeuza kuku, si kuku huyo. Na nilijua tu kwamba kuna shida. Karibu sana Bimlole, ni siku nyingi hatujaonana.
Kweli kabisa Bungubungu, ni siku nyingi hatujaonana, na ndo kama unavyoona matatizo hayamkuti nyani. Nimepatwa na matatizo ndugu yangu. Huyo bwana anaitwa Zumbe Mkuu, mtawala kwenye ile ngome ya makatili. Amegeuzwa kuku na mabwana ambao mimi sijawahi kuwaona, ila naambiwa ni makatili kweli kweli, wanajiita Wanyang'indo. Nilikuwa naomba umsaidie, maana mimi nimejaribu kila njia ya kumsaidia, nimeshindwa.
Kivumbi leo.
We Bungubungu, hujaacha tu mchezo wako wa kuchekacheka kama umekalia dole. Yaani mimi nakuelezea matatizo yangu, halafu unacheka tena unacheka kwa kebehi. We bibi, acha kumfokea mkuu wangu, tutakutoa baru sasa hivi hapa. Umekuja hapa umeleta tatizo, jitulize. Ukileta fyekefyeke tunakufukuza. Kaa kwa kutulia, kubaliana na kila hali unayoiona hapa. Maanina kananifokea, siongei na perege mimi. Bungubungu, nimekufata wewe hapa baba yangu, naomba msaada wako. Msaidie huyo baba, mrudishe kwenye hali yake ya kawaida. Huyo namtegemea sana, kuna mipango yetu mingi tumeiweka. Hata hivyo bado tupo kwenye fungate, nalitaka guu lake mimi. Tupo kwenye fungate na huyo babu, naomba umsaidie, mrudishe kwenye hali yake ya kawaida. Bungubungu.
Nyoko nyoko, fungate ya nyoko. Kivumbi leo.